Kwingineko, Wakenya walipata afueni baada ya serikali kuongeza muda kwa kujisajili kupata huduma namba hadi tarehe 25 mwezi huu.
Lakini umuhimu wa kuongeza muda wa shughuli hiyo kwa juma moja umekosa maana, kwani idadi ya watu waliojitokeza kusajiliwa leo ni ndogo mno.
Omba serikali tuongezee muda kiasi ndio tupate kupata huduma namba si wote.
And I have obliged the numerous requests to give them an opportunity to do so.
Ombi la Wakenya wengi lilisikika na serikali na muda wa kujisajili kupata huduma namba ukaongezwa kwa juma moja, na Wakenya wengi waliokuwa na hofu ya kutosajiliwa wakaridhika. Lakini tofauti ya jana na leo ikawa bayana kama ardhi na mbingu. Katika kituo hiki cha GPO hapakuwa na mtu hata mmoja isipokuwa afisa huyu wa polisi aliyejihami, labda akitarajia vuta ni kuvute kama ilivyoshuhudiwa hapo jana. Na katika kituo cha Valley Arcade makarani wa kuendesha shughuli hiyo hawakuwepo.
Hatujui kama tutachukua juu watu wa kunini kurejesta watu hayuko hapa.
One month was not even enough. So what is one week? If you say one week, you are lying to us.
Wakenya wakitoa kejeli mitandaoni kuhusu tabia yao. Kulingana na serikali, kufikia sasa Wakenya zaidi ya milioni 30 wamejiandikisha, huku serikali ikitarajia kusajili watu milioni 40 ifikiapo Jumamosi tarehe 25.
I wish to take this opportunity to urge those of you who have not registered to take full advantage of this extension and not to wait until the last day.
Huduma namba inanuiwa kurahisisha utoaji wa huduma za serikali kwa Wakenya. Hata hivyo, wengi hawaelewi umuhimu wa huduma namba, kwani hakujakuwa na elimu ya kuhamasisha umma kwa muda wa kuridhisha. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.